Manyanya mwache.
Vai, achia bwana.
Niondoke.
Kabisa.
Siendi sehemu yoyote. Acha Manyanya, niondoke.
Safari nyingine hii mpaka hapa Kiembe Samaki Zanzibar. Huyu ameshinda kupitia promotion ya Royal Win Plus inayopatikana kupitia pmbet.co.tz. Bwana Osmond, mambo vipi kwanza?
Safi.
Unaweza ukatuambia wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Kwa hapa Zanzibar najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Sana sana nacheza Sun of Egypt na Book of Wizard sana sana.
Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Piga. Nipige na huku. Wewe si kidume. Wewe si kidume wewe. Haya nipige na huku. Mbona umeacha? Eh? Hivi ushakuona mwanaume gani lijali anampiga mtu kama hivyo? Nipige, yani hakikisha unanipiga. Hivi unahisi ukinipiga ndio nitaondoka humu ndani? Manyanya, mimi siondoki humu ndani. Yaani haiwezekani nichume na wewe, nihangaike na wewe, niasu na wewe from nowhere alafu kila hisi tu niondoke humu ndani, siondoki. Ukitaka kuniua niue.
Violet, usiniletee kiburi, sawa? Nimekuchukua kwenu ukiwa ni mzima kabisa. Sasa usinilazimishe nikurudishe ukiwa na ulemavu. Sitaki makelele na wewe, sitaki matatizo na mtoto wa mtu. Vai, chukua vitu vyako kwa usalama, ondoka.
Wewe unahisi unaweza ukanifanya kitu gani ambacho mimi sijawahi kufanya? Eh? Unahisi unaweza ukaniumiza kiasi gani ambapo maumivu ambayo sijawahi kupitia Manyanya? Nipige, niue, fanya chochote unachokitaka. Ukitaka ni, yaani wewe fanya chochote, lakini mimi kuondoka humu ndani sahau. Manyanya, siondoki. Manyanya, nimekukuta huna kitu, huna chochote, tumeasi, tumepambana, alafu leo from nowhere tumeondoka. Na haki zangu humu ndani nimepambana, kuna jasho langu, siondoki. Ukitaka mimi niondoke humu ndani, tugawane mali, yani pasu kwa pasu, kwa sababu na mimi kuna jasho langu humu ndani nimehangaika. Tofauti na hapo Manyanya, nitaondoka maiti. Lakini siondoki.
Sasa unalazimisha kuishi na wewe na mimi sitaki.
Siondoki! Siondoki Manyanya, siondoki humu ndani. Hafu tena unahisi nakutania. Manyanya, mimi siondoki, siendi sehemu yoyote. Haiwezekani nipambane, nipoteze muda wangu, nipoteze jasho langu, afu leo kirahisi tu ninyanyue miguu yangu niondoke humu ndani. Wewe, umesikia wapi? Naenda wapi? Siondoki. Unahisi naweza nikaondoka kirahisi? Kama unataka nikuondoka, ondoka wewe. Toka. Yaani kama unahisi wewe huwezi kuishi na mimi humu ndani, ondoka wewe. Mimi siondoki Manyanya.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Haya, karibu.
Hey, mambo si hayo. Na vipi kuhusu usalama wa chombo changu hapa nje?
Hapa mtaani kwetu hamna shida, kwa hiyo wewe kuwa na amani. Karibu ndani.
Dunia ino dunia,
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
ino dunia.
Baby, huyu ndo yule mgeni wetu ambaye nilikwambia atakuja.
Karibu sana mgeni. Tony, andaa mazingira mwanangu, mgeni ameshafika.
Yeah. Haya.
Kase, samani, tunataka kuongea kidogo pembeni. Samani.
Hapana, wewe kuwa na amani. Wewe jisikie huru kabisa kwa sababu huyu ni familia yangu pia. Kwa hiyo wewe unachotaka kuongea ongea tu, hata usijali.
Sawa, haina shida. Sasa unajua hii saa 8 muda huu waga sana huwa kuna mtu nampelekaga sehemu, kwa hiyo wacha nikamchukue nimpeleke anakoenda. Samahani, lakini ngoja tu niondoke.
Sikia boy, una haraka ya kwenda wapi? Na ndo kwanza umefika sasa hivi hapa. Wewe na huyu binti si unamdai huyu? Na bado hujapata haki yako. Sasa kwa nini una haraka? Wewe relax. Ingia kwanza ndani upewe haki yako ndo uondoke ndugu yangu. Wala usiwe na haraka.
Mimi aka sijawahi kumdai hata mia. Yaani katika mabosi zangu ambao hawana mbambamba ni Keti. Yaani ni tajiri ambaye hana longolongo kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu mimi niwaache, nadhani muda umefika kuendelea na kazi zangu zingine. Kwa elini.
Wewe Kavumba bwana, hebu acha drama zako. Nisikilize kwa makini. Hakuna kitu ambacho unakificha hawa hawakijui. Wanajua kila kitu. Wewe si unanidai? Si unataka kuipiga? Si ndio hivyo? Unanidai unataka kuipiga, karibu. Mimi nyumbani kwangu ndio hapa, karibu ipige. Twende.
Basi fresh. Mimi ngoja niseme ukweli. Oya washikaji, mimi ni mwanaume mwenzenu kabisa. Ndugu zangu, Kase amekula hela zangu kibao. Yaani amekula hela zangu nyingi sana, na tumekubaliana mara ya mwisho kwamba nakuja hapa nyumbani kwake nakuja kupata haki yangu. Maanake nakuja kula. Sasa nashangaa nafika hapa nakuta tena kuna mtu mwingine ananiambia kabisa hakuna mume hakuna mtoto. Kwa hiyo mimi nashangaa nakuta hii hali. Kwa kiukweli mimi nikuja kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kwa sababu tu nimeona mazingira yangu na muda wangu naenda, mimi nimeamua family, yani nimesamehe kutoka moyoni kabisa. Hakuna mbaya. Kwa nini jamani?
Sasa je, mambo si hayo mwanangu. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Ndio maana tumekwambia kwamba mazingira tayari yameshaandaliwa ndani. Wewe utoka pige mzigo. Relax, ingia ndani piga mzigo ndio uondoke ndugu yangu. Au unasemaje mwanangu?
Fresh. Hana baya.
Mambo si ndio? Twende ukaichapa.
Fanya niache huko wewe.
Wewe vipi wewe?
Tulia wewe.
Wewe si unajifanya unajua sana kukoroma. Haya sasa koroma mbele ya hao wanaume wenzio. Nisikilize kwa makini we mbwa. Yaani sio kila mwanamke unayemuona huko mtaani unaweza kumchezea chezea tu ovyo. Sisi wengine akili zetu zimeshapinda. Sijui unanielewa eh? Yaani popote utakapoiona hii sura, kimbia. Fanya kama umeona simba, unanielewa eh? Siku nyingine ukirudia, yaani sioni shida kukata kiungo kimoja kimoja nikawapa mbwa au paka wakala. Shenzi pumbavu. Potea!
Jamani, yatawakuta na nyinyi jamani. Mimi mwanaume mwenzenu jamani.
Apotea.
Chafu nyanyuka. Naona bahati sana leo mpumbavu wewe. Wahadisie na wenzako huko. Na umempiga kidogo mwanangu. Yaani mimi nataka nimuoneshe adabu mbwa yule.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji
Angalia sasa, si hivyo umekuja. Shida yako Sofia, unapenda sana kuwa mwoga mwoga. Haya, umefika hapa nyumbani kwangu, umekatika miguu au umekata mikono? Sasa shida nini? Unajua Sofia, umeshakuwa ni mtu mzima, si umenielewa? Kwa hiyo inabidi ifike wakati uangalie maisha yako, si umenielewa? Na ndio hicho ambacho hata mimi sasa hivi nakifanya kwako.
Yaani tatizo lenu nyinyi wanaume waongo waongo, mna tabia mbaya sana.
Inawezekana tukaja ukataka kumharibia tu mtu msichana wake, afu uendelee na mambo yako mengine. Ndio maana hata mamangu alikuwa ananikataza kuwa na karibu na nyinyi.
Unajua Sofia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani siku zote mama au mzazi hutakiwi kumuogopa, ila inatakiwa umuheshimu. Alafu kuna hatua fulani ambayo wewe ukifika, sawa, sio kile kitu ambacho mama anakwambia basi ndio hicho ambacho unatakiwa kifuate. Kwa hiyo sio kile kitu ambacho unakuwa unakifanya basi mama inabidi awe anafahamu. Kuna mambo mengine ambayo unatakiwa unakuwa unayafanya basi unajiongoza mwenyewe.
Wewe Amani humjui mama yangu wewe. Kwanza mama yangu hapendi hivi vitu na akija kusikia sijui itakuwaje. Unajua mama yangu kalelewa katika mazingira mazuri, mazingira yenye hekima, yenye busara. Hakuwahi hata kufanya kama nilichofanya mimi leo. Yapo yeye alikuwa amesubiri mpaka ameolewa na babangu ndo akawa amefanya hivyo. Hata mimi alinilea hivyo, akaniambia mwanangu, subiri ili uishi vizuri na mume wako. Unaolewa, unalala naye, unaweza ukampikia, unaweza ukafanya kila kitu, lakini wewe umeniharakisha mtoto wa watu.
Unajua nikwambie kitu, maana yangu mimi ni kubwa sana na malengo makubwa sana na wewe, kwa sababu unahitaji tufikie hatua hata ya kutufunge ndoa. Si umenielewa vizuri?
Kweli Amani?
Sasa nikudanganya nini Sofia? Maanake mimi muda wote huo nakuwa na wewe, unafikiria kwamba mimi labda na lengo baya. Napoteza tu muda bure kuwa na wewe. Hapana. Mimi malengo yangu ni mazuri sana kwako.
Asante.
Ninachokifanya sasa hivi mimi ni kutengeneza mazingira ya karibu, kutengeneza mazoea ya ukaribu kati yangu mimi na wewe. Ninamaanisha kutoka moyoni. Yaani nataka tufike hatua sasa, ifike wakati mimi na wewe tuwe mke na mume.
Kweli? Au unaniongopea tu hapo ili mradi tu ufanye unachotaka kufanya?
Yaani mimi nilishakwambia tangia mwanzoni kwamba inabidi wewe uniamini mimi. Na kwa sababu mimi sio mtu wa kubahatisha. Kwanza kitu ambacho mimi bado naendelea kukukumbusha, mimi ni mtu ambaye nafahamika. Ni mtu ambaye naishi katika misingi na maadili. Kwa hiyo kila kitu ambacho mimi nakifanya, najua nafanya kitu gani. Kwa hiyo katika hilo ondoa shaka kabisa yani. Na uwe na amani.
Amani, ukinidanganya. Mimi hapa mimi mwenzako nimetokea kukuamini sana. Sana, tafadhali usije ukaniumiza. Alafu unajua wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Tafadhali usiniumize.
Sasa unaenda wapi mama wangu na hatujamaliza kuzungumza?
Mimi hapa naenda kuosha vyombo.
Hebu geuka mara moja nikwambie kitu. Leo sio siku ya kufanya kazi. Leo ni siku ya kupumzika. Kwa hiyo nakuomba Sofia, panda kitandani tupumzike.
Tupumzike kitandani. Amani. Unataka tuanze michezo yako mibaya.
Yaani kitu ambacho kifahamu Sofia kwamba kwanza leo mimi sihitaji ufanye kazi hapa. Si umenielewa? Na hata majukumu mengine mfano labda ya kupika, mimi leo nitakusaidia kupika. Ila tu ninachokuomba, panda kitandani tupumzike kwanza. Hebu pita basi. Sogea.
Yeah, hii ndo dunia bwana. Hey.
Ona, ila tufanye chochote.
Kuwa na amani.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.
Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa mo. Hey. Yeah.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Hey, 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 hey. Wewe. Hivi aliyekwambia kuwa tunaweza kushare chumba kimoja sasa hivi ni nani? Tena sio chumba tu, kitanda kimoja. We Violet. Unachukulia dharau wewe.
Wewe vipi?
Wewe aliyekupa kibali cha kuingia humu ndani na kulala kitanda ambacho nitalala mimi ni nani?
Sasa unataka mimi nikalale wapi?
Alafu wewe usinijibu jeuri, sawa? Kukuacha uendelee kuishi humu ndani haimaanishi kwamba mimi ni mnyonge sana. Na wala sidhani kama unaniweza kiasi hicho. Nimeamua kuchukulia fair tu kama utu kibinadamu, of course ulikuwepo muda mrefu na una haki zako, unaendelea kuishi humu. Lakini haimaanishi kwamba sasa ndio unaweza ukanipanda kichwani ukaishi kama ambavyo unataka. Iondoe kabisa katika akili yako. Vyumba viko vingi humu ndani. Unaweza kulala huko ndani, unaweza kwenda huko store umeshindwa, nenda kalale jikoni, sitting room zote huko sehemu za kutosha unaweza ukalala. Yaani kitu ambacho hujui, from this moment mimi na wewe hatutoshare vitu ambavyo tulikuwa tunashare mwanzo. Kwa hiyo kama ni chumba mimi nitalala humu, wewe tafuta kingine. Kama ni toilet, tafuta ya kwako, mimi nitashughulika na ya huku ndani. Kama ni jiko, pika mahala pako, mimi nitapika pa kwangu. Yaani hata corridor, hata living room tutaenda ku cross line sasa hivi. Uona makochi yako na mimi nina makochi yangu, tunaishi hivyo mpaka pale ambapo mwafaka wetu utapatikana, kila mtu afanye maisha yake mengine nje.
Sasa kama umeamua hivyo, mimi chumba changu ndo hichi, wewe nenda katafute chumba chingine huko. Yaani mimi ndo nimewahi hapa.
Mwanamke sio anachukuliaje? Ninapoongea hivi kama unielewi. Okay.
Manyanya, niache, unajua utanidondosha. Manyanya.
Shuka. Shuka.
Unajua utaniumiza Manyanya.
Shuka. Nenda huko, tafuta kuna vyumba vya kulala. Wewe nikijaribu kukuachia achia unaona kama sasa mimi ndo kama mwenzako. Sasa wale wako ulete komwe lako hapa na kugonga mpaka unajisikia ndo wazimu. Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali Kufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba wazangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo.